Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Katika kipindi chetu cha leo tuna somo zuri lenye kichwa kinachosema Binti Jitambue ili uwe na kesho njema. Binti jitambue. Hakuna jambo zuri sana katika maisha kama kujitambua. Lakini kwa bahati mbaya mabinti wengi hawajitambui. Na kwa sababu ya kukosa kujitambua wameharibu maisha yao ya kesho. Kwa hiyo somo hili linakwenda kutusaidia ili mabinti wajitambue, ili kesho itakapofika wasio na kilio, bali waishangilie kesho. Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana, atatufundisha na bila shaka kuna jambo kubwa Mungu anakwenda kufanya kwenye maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter ninakukaribisha katika kipindi hichi cha Nuru ya Maisha. Bila shaka hautajuta kutoa muda wako kujifunza. Mungu akubariki sana. Amen.
Nakuapia Yesu kukutumikia, we umfunzi wa.
Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema Binti Jitambue, uwe na kesho iliyo njema. Katika maisha hakuna jambo baya au jambo gumu au jambo la hatari kama kutojitambua kwenye maisha. Jambo baya sana. Kutokujitambua katika maisha ni sawa na gari linalotembea huku halina breki. Na kama halina breki, maanake kwamba liko katika hatari kubwa. Kuna uwezekano mkubwa wa kupata ajali na kutokufika mahali pale palipokusudiwa. Ndivyo yalivyo maisha ya kutokujitambua. Lakini tunaweza tukazungumza kutokujitambua maishani ni sawa na kutembea kwenye giza. Na unapotembea kwenye giza unakosa ule uhakika wa mahali unapokanyaga. Kwa hiyo utakutana na hatari nyingi sana kwa sababu hauna uhakika mahali unapokanyaga. Lakini wale maadui wanaokuja mbele yako au nyuma yako sio rahisi kuwaona. Kwa hiyo maisha yako yatakuwa na mashaka mengi sana. Kwa hiyo kutokujitambua ni kitu kigumu sana kwenye maisha. Vilio vingi ambavyo unavisikia kwa wamama, vingi vimetokana wakati hao wamama wakiwa mabinti, wengi wao hawakujitambua. Kwa hiyo kuna mambo waliyafanya kwa sababu ya kutokujitambua ambayo yamewagharimu kwenye maisha yao leo. Kumbuka, kesho inaanza na leo. Kwa ukiharibu leo, umeharibu kesho yako. Kwa hiyo mabinti wenye hekima huwa wanajifunza kupitia makosa yaliyofanywa na wale waliowatangulia. Kwa hiyo bila shaka somo hili linakwenda kufanya kitu kipya kwako we binti, lakini na kwa mzazi unayenisikiliza, ili mabinti hawa kesho yao isiwe ya kilio.
Mungu anakwenda kufanya jambo jipya. Hautajuta kwenye maisha yako. Sikiliza na kusikiliza. Ukisoma kile kitabu cha Galatia ule mlango wa 6 na mstari wa 7, Mungu anatupa siri. Na maneno ya Mungu yanasema hivi: msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mungu anatupa siri ya ajabu sana, kwamba chochote unachopanda kwenye maisha yako ndicho utakachovuna. Mungu hadhihakiwi. Kwa hiyo chochote unachopanda ndicho utakachovuna. Maisha utakayoishi kesho inategemea nini ulipanda leo. Kwa hiyo aina ya mavuno utakayovuna inategemea aina ya mbegu utakayopanda. Kwa hiyo yale mavuno unayoyapata ndio maisha yako ya kesho. Kwa hiyo maisha yako ya kesho yanaweza kuwa ya furaha, lakini maisha yako ya kesho yanaweza kuwa ya kilio na tabu nyingi. Lakini wakati wa kupanda ni wakati wa ubinti wako. Kwa hiyo ni majira muhimu sana kwa mabinti. Kwa hiyo binti, usipotambua maisha yako ya kesho yatakuwa na vilio. Na wakati mwingine ni rahisi sana kulaumu wazazi, ni rahisi sana kulaumu watu ambao ulikutana nao katika maisha, wakakupotezea muda, wakakudanganya, wakakuumiza au wakakujeruhi. Ni rahisi sana kutupa lawama kwao, lakini unasahau kwamba hayo ni matokeo ya nini ulipanda kwenye maisha yako. Sasa unapokuwa hujitambui, inakuwa ni kitu ngumu sana kwenye maisha yako ya kesho. Mungu haziakiwi, kile tunachokipanda ndicho tunachokivuna. Kwa hiyo binti, kuna mambo machache ambayo ni muhimu sana uyatambue na uyazingatie, yatakusaidia sana maisha yako ya kesho yawe mazuri. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulijue na ulitambue, kuwa binti ni muda. Hautakuwa binti siku zote, ni kipindi maalum. Hiyo itakusaidia sana kubadilika unavyowaza na unavyofikiri. Itakubadilisha sana kwenye mawazo yako, kwamba kuwa binti ni muda. Kinachokufanya uwe binti ni muda, ni kipindi maalum ambacho Mungu amekupa, hakitakuwepo siku zote. Hilo ni jambo muhimu sana la kuzingatia. Litakubadilisha sana kwenye maamuzi unayofanya, kwa sababu ukifikiri kwamba kuwa binti ni kitu cha siku zote, utapoteza muda kwenye maisha yako, na muda ukiupoteza hauna mbadala, huwezi kuufidia. Umepotea, umepotea. Kwa hiyo hilo la kwanza, lazima utambue kuwa binti ni muda. Kwa hiyo muda ambao Mungu anakupa umebeba kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kuna sababu ambayo ilimpelekea Mungu kutenga muda wa wewe kuwa binti. Kuna sababu.
Kwa hiyo unapofahamu ile sababu, hautapoteza muda kwenye maisha yako. Utaifanya kesho yako kuwa nzuri sana. Kwa lugha nyingine, kipindi cha ubinti ndio kipindi ambacho Mungu amekupa kutengeneza aina ya kesho unayoitaka. Mungu amekupa utashi ndani yako kutengeneza aina ya kesho unayoitaka. Ukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 30:19, Mungu anazungumza, anasema hivi: nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Kwa hiyo ule ubinti ule, hichi kipindi cha ubinti, wewe unaamua aina ya maisha unayotaka, lakini Mungu anakushauri uchague uzima. Kwa hiyo unataka kilio kwenye maisha yako, basi kipindi hichi cha ubinti hichi ndicho unafanya maamuzi, unataka maisha yako ya kesho yaweje. Ni kipindi cha kutengeneza maisha yako ya kesho. Unaweza ukayafanya maisha yako ya mazuri sana, au unaweza kuyafanya maisha yako yawe mabaya sana. Kumbuka, Mungu hadhihakiwi. Kila apandacho mtu ndicho atakachovuna. Na Mungu amekuwekea mbele yako mauti na uzima. Kwa hiyo ni kazi yako kuchagua. Mungu hakuchagulii, ila Mungu anakushauri kitu gani chema kwenye maisha yako. Hata sasa hivi unavyosikiliza, una maamuzi ya kusikiliza na kuyafanyia kazi au kusikiliza na kutokuyafanyia kazi. Wewe ndiye mwenye maamuzi, sio mtu mwingine. Sasa unapotambua, ukitambua thamani ya muda kwenye maisha yako, hautapoteza muda. Kwa namna gani? Unajua, ukishafahamu kwamba kuwa binti ni muda, kitu cha kwanza ambacho Mungu atakiweka moyoni mwako ni kuwa na mpango ndani ya moyo wako wa aina ya maisha ambayo wewe unataka uwe kesho. Kwa hiyo kutakuwa kuna mpango moyoni mwako, unataka kesho yako iweje. Sasa napozungumzia kesho, inaweza kuwa unataka uchumi wako uweje, unataka wewe uolewe lini. Lazima uwe kwenye mpango, lazima uwe kwenye mpango lini unataka uolewe, lakini wewe unataka uolewe na nani? Lazima uwe kwenye mpango. Kwa hiyo vitu vyote hivi lazima viwepo kwenye mpango, na huo mpango unakuwa umeukabidhi kwa Mungu, ili Mungu akuongoze sasa namna ya kuutengeneza vizuri. Kwa sababu Mungu anahusika sana na maisha yako, na Mungu anakupenda sana wewe, hapendi upotee. Kwa hiyo maamuzi utakayokuwa unayafanya siku zote yatawaza habari ya kesho. Sasa siku zote ukishawaza habari za kesho, habari ya kupoteza muda haitakuwepo. Kwa hiyo hatutaona tabia za kuiga, wengine wanafanya nini, kwa sababu tayari una mpango kwenye maisha yako. Wewe kitu kitakachoumbika ndani yako ni kujifunza nini cha kufanya ili ufanikiwe, lakini sio kuiga.
Muda utakuwa hauna, kwa sababu una kitu cha kufanya ambacho kinaendana na muda. Kwa sababu kuwa binti sio siku zote utakuwa binti. Ukishafika ule muda, ubinti unaondoka, unaingia kwenye hali nyingine ambao ni mfumo mwingine mpya kabisa wa maisha. Kwa hiyo watu wakishauona kwamba wewe ni mtu wa mipango, ni mtu mwenye uelekeo kwenye maisha, watakuheshimu sana, watakupenda sana, na kila mtu atatamani kuwa karibu na wewe, kwa sababu unaona, unajua baada ya muda huu natakiwa nikanyage wapi. Kila mtu atakufurahia. Jambo la pili la kuzingatia na kuweka kwenye akili yako ni hili: kuwa binti ni nafasi yenye thamani kubwa mbele za Mungu. Ni nafasi kubwa sana mbele za Mungu. Mungu ameweka kitu kikubwa ndani ya mwanamke. Ameweka kitu kikubwa. Mwanamke ana uwezo mkubwa wa kujenga au kubomoa familia, taifa. Mungu ameweka kitu hicho kikubwa. Ukione mahali pengine, unakiona ndani ya mwanamke. Sasa kumbuka, binti, Mungu ameweka kitu kikubwa namna hii ndani yako. Kwa hiyo unaweza ukajenga, unaweza ukabomoa. Unaweza ukajenga, unaweza ukabomoa. Sasa adui anajua huo uwezo uliopewa na Mungu, na yeye lengo lake ni kuharibu maisha ya watu pamoja na maisha yako. Kwa hiyo siku zote atakufuatilia ili usitambue ule uwezo uliokuwa nao wa kujenga maisha yako, lakini kujenga familia na kujenga taifa. Usijue kwamba huo uwezo uko ndani yako, usijue. Kwa hiyo ataanza kukufuatilia. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 14:1 anasema hivi: kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo hata wewe binti una uwezo wa kujenga maisha yako, lakini unaweza kuyabomoa. Binti, unapotambua thamani ya nafasi ambayo Mungu amekupa, hiyo nafasi utaitunza na kuiheshimu kwa bidii na kwa gharama yoyote. Hutampa adui nafasi, kwa sababu umetambua nafasi hii ambayo Mungu amekupa kuwa binti ina kitu kikubwa ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kwa hiyo utakitunza, utakiheshimu. Hii itakutengenezea misimamo itakayompa Mungu nafasi ya kukutengenezea kesho yenye ustawi. Misimamo inawezekana ni tabia. Sasa hiyo tabia Mungu anaitafuta hiyo, ili aiweke kesho yako kuwa nzuri. Iko mingi, lakini nitakupa mifano michache. Ya kwanza, umakini wa aina ya mavazi unayovaa. Unajua, msichana yoyote au binti yoyote anayejitambua Mavazi anakuwa makini sana, aina gani ya mavazi avae, anakuwa makini sana, kwa sababu mavazi ni utambulisho. Wewe ni mtu wa namna gani? Kwa hiyo tutakutafsiri kulingana na namna unavyovaa. Kwa hiyo siku zote binti anayejitambua nafasi ya thamani ambayo Mungu amempa, atakuwa makini sana na aina ya nguo anazovaa, makini sana, ili asimpe ibilisi nafasi, kwa sababu ana nguvu kubwa ya kujenga au kubomoa. Sasa unapokubali kumsikiliza Mungu, ukavaa kwa namna ambayo inampendeza Mungu, Mungu unamtengenezea Mungu mazingira ya kuifanya kesho yako kuwa njema. Usije ukasahau. Lakini jambo la pili ambalo, mfano wa pili, umakini wa zawadi unazoletewa kwenye maisha yako. Wako aina watu tofauti tofauti wataleta zawadi, lakini sio kila zawadi utakayoletewa itakuwa ni njema. Ziko zawadi zingine nyuma yake zimebeba mauti. Kwa hiyo unapozipokea zinashughulika na fikra zako. Utaanza kujikuta unapoteza uelekeo kwenye maisha yako. Utaanza kujikuta unafanya maamuzi ambayo hukupenda kuyafanya, lakini unajikuta unayafanya, lakini msingi wake ni zile zawadi ulizozipokea. Sasa haijalishi zawadi unaweza kupewa na wanaume, lakini zawadi unaweza kupewa na wamama, haijalishi. Cha muhimu ni kuwa makini na aina ya zawadi unaopokea kwenye maisha yako. Kila kitu unachokipokea lazima uulize Mungu. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, atakwambia hii usichukue, hii rudisha, hii chukua, lakini itakase. Atakupa maelekezo. Usifanye kwa sababu ya kutaka kumpendeza mtu. Usifanye kwa sababu unamwogopa mtu. Fanya kwa sababu unatambua zawadi ninazopewa zina uhusiano na kesho yangu. Kwa hiyo itakufanya unakuwa makini sana. Utakuwa makini na adui hatapata nafasi. Thamani ya nafasi Mungu aliyokupa kama binti, siku zote kwenye akili yako utajua haitokani na watu wanasema nini, haitokani na sura yako au umbo lako. Kwa hivyo vyote utakavyozungumza, muonekano wako, iwe ni nywele, iwe ni mavazi, haina uhusiano na thamani ya nafasi ambayo Mungu amekuweka. Kwa hiyo siku zote kwenye maisha yako, adui atakuja kwa sura zote, lakini atakupata kwa sababu wewe unatambua thamani yako haitokani na mtu. Thamani yako inatokana na Mungu aliyekupa nafasi ya kuwa binti. Ukitambua hiyo, hakuna mtu atagusa ubinti wako, hakuna mtu ataharibu maisha yako, hakuna. Iwe ni wazazi, iwe ni marafiki, hakuna, kwa sababu umetambua na umekuwa makini kulinda nafasi ambayo Mungu amekupa. Na kwa kufanya hivyo utakuwa umemheshimu Mungu, na unapomheshimu Mungu, Mungu atakuheshimisha, Mungu atakupenda sana, na utaona milango ya baraka ikifunguka kwenye maisha yako. Binti, changamka.
Thamani yako ni kubwa mbele za Mungu, na kama ulikosea, nafasi bado ipo, nafasi bado ipo. Rudi msalabani, mwambie Mungu, nilikosea, lakini sasa nimegundua kwamba nilikosea, sasa naanza na wewe. Na Mungu ni mwaminifu, atafanya ukarabati kwenye maisha yako na maisha yako yatakuwa na tofauti. Mungu akubariki sana. Mungu akuzidishe kwenye maisha yako. Muda uliotumia Mungu atakulipa maradufu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Nakuapia Yesu kukutumikia, we umfunzi